Alladhi yajibu ala zauji lizaujati, vitu ambavyo vinaonekana ni wajibu mume aviandae kwa ajili ya kumhudumia mke wake, thamaniyatu ashya, ni vitu vinane. Ni vitu vingapi? Vitu vinane. Kitu cha kwanza ambacho ni wajibu mume akiandae au akilete nyumbani, alqut, chakula, matumizi. Hii ndio msingi, sababu bila chakula hakuna maisha. Alqut, chakula ni kazi ya mume, na chakula sawa na aina na uwezo wa, sawa na uwezo wa kile ambacho atatoa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamlazimishi mtu zaidi ya uwezo wake. Asema liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, katika suratu Talaq, mwenye uwezo atoe huduma sawa na uwezo wake, au ndani ya uwezo wake, au kwenye uwezo wake. Bimaana kama uwezo wake ni mkubwa, aangalie hali ya uwezo wake ndio atoe huduma za nyumbani. Kisha Allah anasema waman qudira alayhi rizquhu, na yule ambaye imebanwa riziki yake ni finyu, hana uwezo mkubwa, falyunfiq mimma atahu Allah, atoe hivyo hivyo kwa vile Mungu alimpa kiwango kile kile alichokuwa nacho atoe. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi isipokuwa kile alichoipa nafsi. Kile cha uwezo iko na nafsi inauweza, ndicho Mwenyezi Mungu anaiuliza hiyo nafsi, haitoiuliza zaidi ya kile alichoipa. Kitu cha pili, alkiswa, ni mavazi. Mavazi ambayo mke anaswali nayo na anatoka nayo kwa kustirika. Je, ni kila mwaka? La. Sheria ya kupanga kwamba mavazi ni lazima kila mwaka au kila mwezi, lakini ni kiwango kutokana na wema na kipato cha mume, kutokana kipato cha mume na pia kutokana na wema ulio baina yao. Jambo la tatu, asakan, malipo ya nyumba, sehemu ya kulala au sehemu ya kutulia ndani. Yani kazi ya mume kutafuta nafasi ya kuishi. Nne, alfirash, kitanda na vinavyoambatana na kitanda, ni kazi ya mume. Kitanda, tandiko, shuka, nini, kazi ya mume. Akileta na mwanamke na yeye baadhi ya vitu, zawadi na nini, ahlan wa sahla, lakini ni wajibu kwa mume asendi kuoa ila ameandaa hivyo vitu, asendi kufunga ndoa au asendi kumleta mke ila ameandaa hivyo vitu sawa na uwezo wake. Chakula sawa na uwezo wake, mavazi sawa na uwezo wake, nyumba ya kukaa sawa na uwezo wake, kitanda sawa na uwezo wake. Tano, almaun, Almaun ni vile vifao vya huduma ndani, vifao vya huduma ndani kama chungu, sufuria ya kupikia, sahani ya kulia. Hakuna maisha yataendelea, hakuna hivi vitu. Maunatu nadhafa, pawepo huduma za usafi wa mke wako, huduma za usafi wa mke zisikosi, inaingia katika nafaka. Huduma za usafi ni mafuta ya kupaka, iwapo atakuwa anahitaji akishika koga sikauke mwili. Kunakuja sabuni ya kuogea, ni maunatu nadhafa, usimnyime sabuni ya kuogea, sabuni ya kujafisha nguo zake na kufua. Hizo huduma zote ni kazi ya mume. Saba, afya. Pamoja kuwa kuna baadhi ya wanavyoni waliona afya na matibabu haimo, lakini inakwenda sambamba na maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama pale aliposema, walahunna alaikum rizquhunna wa kiswatuhunna bilma'ruf, huduma za chakula, malazi na afya inakwenda sambamba na hivyo. Akiumwa dawa zinunuliwe. Nane, inatokana na hali ya mke alivyo na kwenye ulimtoa. Kama ulimkuta kwao anasaidiwa na wafanyakazi, mwekee mfanyakazi. Alkhadima liman yukhdamu mithluha, awekewe mfanyakazi msaidizi wa zile kazi, ikiwa alikuwa ni katika wale wanahudumiwa tokea nyumbani kwao, hajaenda kuteka maji mtoni wala hajaenda kuteka maji bombani. Ni hivyo tu maji aliyakuta kwao hivyo, au kama hakuna kwao, kulikuwepo mtu wa kuyaleta maji nyumbani. Ulivyokwenda kumtafuta na ukaona ndio hali yake na mazingira yake, usije ukamchukua kesho ukambebesha chungu, nenda ukalete maji. Ulimuona anahudumiwa masuala hayo, analetewa maji, mfanyakazi analeta, basi muwekee. Na kama kutakuwa upweke, ni nyumba ya mtu pekee, hakuna mtu mwingine, ni we mwenyewe na mke wako, na unatoka unakwenda unarudi jioni, muanisa, muwekee mtu wa kumliwaza, yani kijakazi atayekuwa anamliwaza kimaongezi na nini hadi utaporudi. Haya ni baadhi ya yale yametajwa na mafukaha kuhusikana na huduma ambazo mume anastahili kuziweka nyumbani kwa mke wake. Haya mambo manane akiyatekeleza yanaingia katika neno la huduma tuliyosema, mume kumhudumia mke wake, analeta chakula, anatoa mavazi, anaandaa sehemu ya kuishi, anaandaa kitanda na vinavyoambatana na kitanda, anaandaa vifaa vya matumizi nyumbani, anaandaa vifaa vya usafi, vya huduma za usafi kwa mkewe, anaandaa vifaa afya, yani matumizi ya afya na matibabu kwa mkewe, na anamwandalia mkewe mfanyakazi, ikiwa ni katika wale walikutwa wanafanyiwa kazi akiwa kwao, na ukamuoa na umeona yuko hivyo, na ikiwa atakuwa ni mpweke pale ulipomweka, anaandaliwa mtu wa kuja kumliwaza. Kwa leo ndugu zangu, hakuna wajakazi vijakazi, kwamba utamnua kijakazi umlete pale akae anamwimbia anaongea naye. Vijakazi hakuna, atamwandalia nini? Leo wanaweka televizio, wanaweka nini, lakini zinakuja kudhuru pia madhara, leta madhara ndani ya nyumba, kwa sababu zinaleta mambo na vitu ambavyo viko kinyume na yale Mwenyezi Mungu alitupangia. Ikiwa vitatumiwa kwa maadili nzuri, kwa kufata vipindi vizuri vyenye mafunzo, vyenye malezi ya kidini, ya kiutu, na ni moja katika viburudisho vya kumburudisha, kama walivyokuwa vijakazi wanakaa na wanawake wanawaburudisha, wanawatoa makiwa maadamu waume zao hawako. Kwa hivyo akiwa mtu ataweka mfano hiyo radio au televisheni kwa masharti, vipindi vya kidini, vipindi vya mafunzo ya afya, vipindi vya mafunzo fulani yenye mafunzo kidini, yenye mafunzo ya kimaisha, hakuna shida. Lakini ikiwa ni kuja kuangalia rusha roho na mengineyo, inakuwa kipindi hiki kinamdhuru badala ya kumtengenezea faida ambazo zinatarajiwa katika ujumba. Kwa hivyo, kwa jumla, hizo ndizo huduma ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwekea wajibu mume kuzitekeleza kwa mke wake ili maisha ya ujumba yawe mazuri na ile migogoro iondoke katika maisha yao.